Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawategemea sana wafanyakazi na ni nguzo muhimu sana katika maendeleo na ustawi wa wananchi wa taifa hili. Na ndio maana imeendelea kuweka taratibu na mazingira mazuri ya ufanyaji wa kazi. Yawezekana sisi watendaji huku ndo wazembe, tunasukuma lawama za jumla kwa chombo kikubwa. Niwahakikishie, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawajali sana wafanyakazi. Na kiongozi mkuu wa wafanyakazi katika mkoa wa Mara, Mheshimiwa Ali Salum Hapi, anawajali na amekuwa akijitahidi kutuita mara kwa mara, na hata mimi nimekuwa nikisafiri zaidi ya kilomita 130 kwenda 130 kurudi, zaidi ya kilomita 260 kwenda kushiriki katika kuhakikisha kwamba tunachangia maendeleo ya mkoa wetu. Sasa kwa uchambuzi wa haraka haraka, mambo yote 11 yaliyojitokeza ndani ya ilani hii, ndani ya risala hii mlioitoa, ni masuala ya kiutendaji. Na haya ni masuala ambayo yanaweza yakakamilika ofisini na yako ndani ya uwezo wa viongozi wenu waliosimama hapa mbele. Unaweza ukakuta Mashinji ni mnyanyasaji, lakini Nasari sio mnyanyasaji, Mtenjele sio mnyanyasaji. Kwa haya ni masuala ambayo yanatakiwa yawe yaripotiwe, yaweze kufanyiwa kazi kulingana na yalivyokuja.
Mimi leo sina kusema sana, isipokuwa napongeza wafanyakazi. Hao wafanyakazi ni watu wanaofanya kazi kwenye mazingira magumu, wengine wanajitolea, wengine kama walimu unakuta hata nyumba za kuishi na wasumbua sana. Na mimi napenda wafanyakazi sana. Mara nyingi nimekuwa pamoja nao, na hakuna siku ambayo mfanyakazi amekuja hata ananyanyaswa au anaweza kuonewa na bosi wake nisimtetee. Na hiyo ilifanya hata wengine mabosi wale wakubwa, kwa sababu hao wafanyakazi wakiwa ofisini, mgeni rasmi, usidhani kwa wote wanapendana. Kuna wengine wanapata shida wapendani. Sasa kija kwangu na mimi, kwa sababu chama changu ndio linatawala, lazima nimsimamie kidete na nihakikishe anapata haki yake. Mimi naomba tu wafanyakazi katika mkoa wa Mara mshikamane. Pale mnapofanya kazi kwenye maofisi mshikamane. Na mkiendelea kuheshimiana kwenye kazi zenu, Mungu wa mbinguni atawabariki. Lakini nataka niwaombe, usikate tamaa unapofanya kazi. Usikate tamaa. Hakuna dhambi mbaya duniani kama kukata tamaa.
Ile miaka ya 70, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna waimbaji fulani waliimba wimbo uliokuwa na chorus ndogo tu ikisema migogoro na migongano ya kazini ni ukosefu wa nidhamu. Kama kuna migongano sehemu ya kazi, kama hatuna nidhamu sehemu ya kazi, Mheshimiwa mgeni rasmi, hatuwezi tukapata tija. Sisi kama vyama vya wafanyakazi tunasimama katika wajibu na haki. Wafanyakazi wa mkoa wa Mara tumejitahidi sana 2022 timiza wajibu wetu katika sekta mbalimbali, sekta binafsi, sekta za serikali. Tunatarajia pasipo shaka upande wa pili mwajiri pia atatoa haki na maslahi ya wafanyakazi hawa ili waendelee kufanya kazi kwa bidii na maarifa.
Kwa kifupi, sherehe hizi za Mei Mosi mwaka huu zimekuwa njema sana na zimefana, na kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais pia kwa kila alichokisema kule, na imani umekuwa ni mwaka wa neema. Na pia kuhusu hii tuzo, mimi nashukuru halmashauri yangu na mkurugenzi wangu halmashauri ya mji wa Bunda kwa kuangalia jitihada zangu katika utendaji kazi katika kitengo cha manunuzi na ugavi. Ni jitihada ndo zimefikia hatua hii na kuona nafaa kupata hii tuzo. Zaidi ya yote, tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kuweka malengo mbele na imani.
Emmanuel Majula ni mwalimu na mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya ya Bunda. Sherehe za Mei Mosi kwa upande wa Serengeti wamejitahidi, sherehe zimekuwa nzuri kama mnavyoona. Tunaendelea vizuri, lakini vile vile yale mambo yanayoendelea, utoaji wa zawadi kama sehemu ya motisha Yanaamsha hali ya watumishi kufanya kazi kwa kujitolea zaidi, na ndio msingi ambao unaweza kutuletea matunda ambayo tunayatarajia.
Kiukweli nimefurahishwa na maadhimisho haya ya siku ya Mei Mosi. Watu wamekuwa ni wengi na tumeshirikiana kwa pamoja katika wilaya zote sita za mkoa wa Mara, na tunategemea tena mwaka ujao yatakuwa mengi zaidi, mazuri, makubwa kuliko haya na yale ya mwaka uliopita.
Nashukuru kwanza, leo ni siku ya furaha kwa wafanyakazi, siku ya kuadhimisha
Justin DC, hapa tuna keshi ya Justin ambayo umeingiziwa.
sherehe zao duniani kote.
Simameni hapa Justin, kuna keshi afisa ugavi Wambura, ulituambia zimeingia hazijaingia.
Kwa kweli nashukuru hotuba ambayo imeandaliwa na chama cha wafanyakazi imejaribu kusheheni mambo yote ambayo ni muhimu kwa wafanyakazi. Imejaribu kuelezea mazuri yaliyofanywa na serikali, lakini imeelezea changamoto ambazo wanakumbana nazo wafanyakazi.
Wambura, Pamoja na hao Wambura yuko wapi?
Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwa serikali yetu ambayo ilivyo sikivu, mambo yote ambayo yamezungumzwa kama changamoto, mambo yote naamini yatakuja kutatuliwa.
Bunda DC. Bunda DC ninamuona Papa Mukul yuko vizuri kweli kweli. Sanda Mfanyakazi hodari zimeingia.
Tumezungumza masuala la madaraja, tunaona mambo madaraja yakuna vizuri, lakini imezungumzwa baadhi ya watumishi kwamba kuna haki ambazo pengine wanakuwa hawazipati sehemu zao za kazi, lakini naamini kabisa kwamba serikali itaendelea kulifanyia kazi.
Mr. Justin, hongera sana kaka. Haya, tuko vizuri. Na wewe kuwa mfanyakazi hodari leo na mvua imenyesha. Fikiri zimeingia.
Mtazamaji wa Antomatv Online na Serengeti Media, hapa ni katika viwanja vya Sokoine wilayani Serengeti ambako leo yamefanyika maadhimisho ya kilele cha siku ya wafanyakazi duniani Mei Mosi, ambayo kimkoa imeweza kufanyika katika viwanja hivi. Lakini yote kwa yote ni wafanyakazi walitaka kufahamu hususan kuhusiana na kauli ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuhusiana na maslahi ya wafanyakazi. Nikiripoti kutoka wilayani Serengeti mkoani Mara, Naomi Milton, Antomatv Online, Serengeti Media.